Wiki moja baada ya vurugu zilizozuka katika msikiti Musa, jamaa za Hemed Salim mwenye umri wa miaka 42 wangali wanamtafuta baada ya kukamatwa na polisi katika tukio hilo. Kulingana na Masud Salim ambaye ni nduguye, licha ya kumtafuta katika magereza, vituo vya polisi, hospitalini na pia vyumba vya kuhifadhi maiti, juhudi za kumpata zimeambulia patupu na hivyo kuwaacha katika hali ya wasiwasi.
Wakati alipokuwa ameshikwa alikuwa na simu, lakini hiyo simu mpaka sasa hivi ukipiga inakwambia ni mteja. Na alikuwa na ID yake pamoja na leseni yake kwenye mfuko wake. Kwa sababu hiyo vitu tumevitafuta tumevikosa, na vitu ambavyo lazima atembee navyo.
His arrest was captured by all media houses, with those arresting him claiming that he was the person who had a gun.
Hemed Salim anadaiwa kuwa miongoni mwa washukiwa 129 waliokamatwa msikitini Jumapili iliyopita, lakini jina lake halikuwa miongoni mwa majina ya wale waliofikishwa mahakamani siku iliyofuata. Haya yakiarifiwa, kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Kithure Kindiki na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen wametoa wito kwa viongozi wa eneo la Pwani kwamba waache kuunga mkono makundi ya vijana wanaoshiriki mafunzo ya kigaidi.
Hatutaki viongozi wetu waingie pia katika ile mtego ya ule mtu adui kutoka nje ya nchi na kusema tuna support, tuna support. Hapana. Ile ya maana ni kuketi chini na kutafuta suluhisho kama wananchi kwa mambo hiyo hiyo yenye vijana wanafanya huko Mombasa.
Wawili hao walikuwa wakizungumza huko Pwani, ambapo pia wamewataka wazazi kuhakikisha watoto wao hawavutiwi kujiunga na makundi haramu ya kigaidi kama vile Al-Shabaab. Philip Murutu, Citizen Nipashe.